Ni huo nini? Ufalme. Haleluya. Kuna kipindi unaweza kuwa unataka kuona kundi kubwa, lakini Yesu Kristo anasema msiogope nyi kundi dogo, maana ameona vema kutupa sisi huo nini? Ufalme. Unaweza kuwa na kundi kubwa afu ikawa ni changamoto. Sijui naeleweka? Lakini ukawa na kundi ambalo linajielewa, utafika mbali. Haleluya. Naona Yesu Kristo anasema walioko wawili watatu, mimi nipo katikati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiogope. Kuna jambo zuri mbele yetu. Haleluya. Usiogope maneno ya watu. Usiogope maneno ya watu. Kuna jambo zuri mbele yako. Cha muhimu wewe ni kufanya nini? Kukaza. Si ndio? Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Sabini wanasema alikuwa 72, sijui 70. Alikuwa na wanafunzi tuona. Siku Yesu amesema hivi, alisema hivi, mtakunywa damu yangu na mtakula sijui nini mkate mwili wangu. Sasa unaona sasa huyu ndo nasema tuambatane naye huyu. Hebu angalia, anasema tuanze kula damu yake huyu, tuanze kunywa damu yake huyu. Wakaondoka. Yesu akauliza waliobaki, je, na nyinyi mnataka kuniacha? Petro akajibu, tukuache wewe twende wapi? Wakati kwa kuna maneno ya nini? Ya uzima. Msiogope. Haleluya. Msiogope. Kuna jambo kubwa sana Mungu anaenda kulifanya kwenye maisha yako. Usiogope. Haleluya. Na kuna kipindi unaweza kukutana na changamoto fulani, alafu changamoto isije kutoa kwenye reli ya Mungu. Changamoto inaweza kuwa hata kusemwa vibaya. Si ndio? Kuna kipindi unaweza kusemwa vibaya. Naweza sana mimi mchungaji ninasemwa huko nje sana. Kuna wanaonisema vizuri na wanaonisema sijui naeleweka. Hata siku moja, naomba nisikilize. Maneno ya watu yasikukatishe tamaa. Na huwezi kusema wewe ni mzuri kwa wote. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea mtu kuwa mzuri kwa wote, uongo. Hata Yesu tu mwenyewe alikuwa na wabaya wake. Wale Mafarisayo. Haleluya. Hakuna mtu duniani ambaye anaweza kupendwa na watu wote. Hakuna. Yesu tu mwenyewe alikuwa na Yuda kanisani. Wakati upo naye, yupo na Yuda. Yaani anatembea hivi, si ndio? Yaani yeye anasema tu, yaani mimi shida yangu ni mkoba ule. Si ndio? Yesu anatoa miujiza anafanya nini sasa? Mkoba, si ndio? Haleluya. Hata mkiwa namna gani, sawa? Hawakosekaniki watu wa kusema vibaya. Mama, hata wewe hivi kuna watu wanakusema, usiogope. Haleluya. Joni, kuna watu na wenyewe wanakusema uongo. Usiogope. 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 Haleluya. Cha muhimu angalia nini kusudi la Mungu ndani yako. Kusudi la Mungu ndani yako. Issue ni kusudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana Yesu. Kuna kipindi Yesu aliwapa mikate wale wanafunzi. Kuna wanafunzi waliwapa mikate, walikula, wakasaza. Lakini mwisho wa siku wengine wakaanza kusema damu yake iwe juu yetu. Asulubiwe. Hiyo hujawahi kuiona hiyo. Usiogope. Hata kwenye kazi yako usiogope. Wewe ongeza jitihada kwenye kazi yako. Ongeza juhudi kwenye kazi zako. Usiangalie mtu yoyote. Wewe songa mbele. Na kutangazia uwezo wa kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Songa mbele kabisa.
Na viwango utapanda na kila kitu kitaenda vizuri. Na kuna kipindi jaribu linaweza kuijilia wewe ili kuiona imani yako. Si ndio? Kuna kipindi jaribu linaweza kutokea ili kupima nini? Imani. Unajua imani, hauwezi kuwa na imani bila kujaribiwa. Ili iweze kuonekanika imani yako ni thabiti, lazima ipimwe. Uongo mama? Lazima ipimwe. Pima imani. Uongo? Sema wewe unasali kwa nani? Kwa Pastor Lichi. Wewe Lichi unamfahamu wewe? Wewe Lichi umjui wewe. Sisi ndo tunamjua sisi. Alafu unakuta mtu hakujui. Haleluya. Kuipima imani yako. Na siku ukiona unapimwa hivyo sema, sasa ndio nipo kwa kiwango kile kile cha Mungu. Haleluya. Yesu Kristo mwenyewe alipimwa. Aliambiwa, basi wewe kama una uwezo basi fanye haya mawe yawe sijui mikate sijui nini. Asema imeandikwa, mtu ataishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali hata kwa neno la nini? La Mungu. Usiogope. Kwa nini nasema haya maneno? Kwa nini nazungumza maneno? Unapokabiliana na baraka kubwa, lazima vita viwepo. Kwa hiyo wewe kaza nini? Sijui naeleweka. Wangapi wananielewa hapo? Unapokabiliana na nini? Na mafanikio makubwa, vita lazima itokee. Na ikitokea Mungu atakupa mlango wa kutokea. Haleluya. Lazima Mungu akupe mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Maadamu umemkimbilia yeye. Zaburi ya kwanza. Tusome Zaburi. Na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili unasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Siku zote tunatakiwa tutafakari maneno ya Mungu, iwe ni mchana iwe ni usiku. Haleluya. Kwa hiyo sisi tukimtafakari Mungu siku zote. Mstari wa tatu unasema hivi, naye atakuwa kama mti uliopandwa. Yani ukimtafakari Mungu muda wote utakuwa ni kama ule mti uliopandwa kando kando ya mto. Unajua ukiwa umepandwa kando kando ya mto, yale maji yale, si ndio? Muda wote unapata nini? Chakula. Haleluya. Ni sawa na wewe kuwepo mahali hapa, upo umepandwa kando ya mto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Na kutangazia haya ndio sasa ndio majira yako ya kupata matunda yaliyo mema. Na kutangazia ukawe na matunda yaliyo mazuri ndani ya mwaka huu. Haya ndio majira yaliyokusudiwa na Bwana kwako, ya kupata yale matunda yaliyokusudiwa. Huu sasa nakutangazia wakati wa matunda mema kwako katika jina la Yesu Kristo, kwa maana umeenenda katika maeneo ambayo Mungu anataka ufuate sheria zake na matendo yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Hakuna jambo litakalonyauka kwako. Hakuna. Hakuna. Hata kama kuna mtu atakuja, si unajua kuna kipindi kuna miti waga wanaikaga sijui chumvi, sijui kitu gani ili likauke. Si tunaonaga sijui ni mti au nini wanaikaga chumvi ili ni mti eh? Sometimes kuna mtu anataka mambo yako yakauke. Na kutangazia hakuna kukauka. Hakuna kukauka. Na kutangazia ukastawi na ukachanue zaidi katika jina la Yesu Kristo. Kachanue zaidi kwa maana upo kando ya vijito. Hiki ndicho kijito cha Bwana. Hiki ndicho kijito Mungu amekusudia kwako. Nenda kastawi, kastawi, kastawi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Kila unalolitenda lazima lifanikiwe. Kila unalolitenda na kutangazia anza kufanikiwa. Chochote unachokifanya kikafanikiwe. Kikafanikiwe.
Ijapokuwa kuna watu wanatamani wewe usifanikiwe. Hivyo hujui kuna watu wanakuombea usifanikiwe. Yaani hiyo usijitoe ufahamu. Naomba usijitoe nini? Ufahamu. Haleluya. Kuna mwingine anaweza kuwa ni yaani tu labda let us say labda mtumishi labda kumsaidia jambo fulani. Hasira. Na naomba wote waondoke mle kanisani. Ah, wewe ni watu ni wa Mungu. Narudia, watu ni wa Mungu. Hata mwenyewe kuna kipindi kuna wateja wanakuja kwako kwenye duka, kwa duka lako, kwenye biashara yako. Kuna watu wanakasirika, wasiende kwa ile duka. Wasiende, wasiende. Sasa unakuta watu wanaenda, wanakasirika. Ndio kawaida ya shetani. Shetani waga apendage maendeleo ya mtu. Haleluya. Sasa wana producer hapa. Si kuna wale wateja wanakujaga kwake wale waimbaji, si ndio? Lakini kuna watu pembeni wanakasirika. Wanasema kwa nini wanaenda kwa yule? Lakini Mungu anasema milango yako nimeifungua, lazima waende. Haleluya. Wanaomba. Jamani, nataka niwaambieni hivi, kuna watu wanaomba. Mama, kuna watu mimi, haswa mimi. Yaani mimi, hey. Kuna mwingine unaweza usimpe hata buku, anaanza kupiga kelele nje. Haleluya. Yaani buku tu wazee, makelele nje. Oh, yule mtumishi afae. Mwingine anasikia neno nalipenda lakini kuna mambo fulani simuelewi. Mwingine anasema biashara yako naijua lakini jinsi ulivyo sikuelewi. Na kutangazia ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Usije kujifyatua akili kama watu wanakupenda wote. Nizo sana mimi hapa nisije kusema, yaani mimi Mbeya hii watu wananikubali. Ni kweli wananikubali, lakini ile kunikubali kuna watu wanapata hasira hadi maombi wanafanya. Ili tu wafanye nini? Wakupige chini. Na kutangazia hakuna kupigwa chini. Utazidi kufanikiwa. Na achilia upako wa kufanikiwa kwako. Pokea upako huu wenye nguvu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Hata maneno yawe namna gani usikubali, utafanikiwa. Kila unalolitenda likafanikiwe. Kila unalotenda likafanikiwe. Sometimes ndio maana nasema usikae kwenye baraza watu wenye nini? Wenye mizaa. Ule mstari wa kwanza, si ndio? Nasema tusikae barazani kwa watu wenye nini? Mizaa. Kwenye kazi ya Mungu haitakiwi mzaa. Haleluya. Hivi ulishasikiaga kuna mtu mwingine